Linalozungumza juu ya kupokelewa kwa Yesu, na niliongea namna ambavyo ulimwengu ulimpokea Yesu alipozaliwa, na nikasema kwamba limekuweko tatizo kubwa la dunia kugawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo ni dogo la wanaomkubali, na kundi la pili ambalo ni kubwa la wanaomkataa. Na hata wahubiri tuko makundi mawili. Kuna wale wanaomhubiri kwa kumuunga mkono, kukubaliana naye, na kuna wanaohubiri kinyume chake. Na wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema Yesu sio Mungu, ni mwanadamu wa kawaida, jambo ambalo sio sahihi kisayansi. Kwanza sio sahihi kabla ya kiroho. Kisayansi inahitaji mtu ambaye hajaenda shule kabisa akasema hivyo. Maana hata kama humwamini Mungu, hata kama huamini kuhusu Yesu, hutaki Biblia, hutaki kuisikiliza, unasema nataka niisikilize sayansi inamwelezaje. Je, sayansi inamweleza Yesu kama inavyoeleza wengine? Maana sayansi inamweleza binadamu. Sasa tukiulizana leo, je, sayansi inamwelezaje Yesu? Is Jesus merely human? Je, Yesu ni mwanadamu kabisa? Sikiliza, sayansi inagota. Inagota kwa sababu katika sayansi bikira bila kukutana na mwanaume hawezi kuzaa. Ni lazima mwanamke yeyote ili azae akutane na mwanamume. Sasa Yesu hajazaliwa kwa njia hiyo, ni bikira akachukua mimba, na huwezi kulipinga hilo kwa sababu liko katika historia ya Wayahudi. Wameandika Wayahudi ambao sio Wakristo, ni wanahistoria. Mmoja ni Josephus na mwingine ni Pliny. Wameandika juu ya Yesu alivyozaliwa kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo sasa kisayansi ikifika hapo, sayansi haiwezi kumwelezea Yesu completely kabisa. Na hata kama Yesu angekuwepo, tukachukua damu yake na damu ya Yusufu tukapeleka kwenye kipimo cha nasaba DNA, ingesoma 0. Kwa hiyo sayansi, hata kama uamini Biblia uko hapa, nataka nikwambia tunaweza kuthibitisha uungu wa Yesu scientifically, kisayansi. Na bahati nzuri mimi na mama ni watu wa sayansi. Kwa hiyo sisemi sayansi kwa kuiokota kwenye magazeti, ndicho nilichosoma. Siokoti, maana kuna mengine umegugo. Mtu anaye gugo gugo ni tofauti na mtu aliyepitia. Kwa hiyo uelewe Mtanzania, uelewe unayenisikiliza, sema amina, sema amina, sema amina. Kwa hiyo wale wanaoenda mbali na kutaka kumleta Yesu awe binadamu wa kawaida, ninawaonya, wanafanya kosa la kisayansi. Na ukifanya kosa la kisayansi lazima utapata madhara makubwa. That's a scientific error. Wewe kama unataka ufanye kosa la kisayansi sasa hivi, hebu panda hapo mlima juu ya mti uachie, ukimaanisha ya kwamba ukiachia utaenda juu. Je, utaenda juu? Utaenda wapi? Kwa nini? Kuna nguvu ya uvutano. Hiyo ni sayansi, si ndio? Inakulazimisha uende wapi? Chini. Hatujirushaje chini. Ukitaka upate matatizo, wewe Nenda baharini au maji yenye kina kirefu, uanze kutembea hapo juu. Utatembea? Utafanya nini? Kwa nini? Sayansi inasema kwa wewe binadamu uko kwenye vile vitu ambavyo lazima vizame, labda ugeuke gogo. Ukigeuka gogo utaelea. Maana kuna vitu ambavyo lazima vizame, akiwepo wewe na mchanga. Kamchanga hata kale kapunje kadogo kadogo sana, ukikatupa kwenye maji kanaelea. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ya vitu ambavyo lazima vizame. Natumia lugha ya kunielewa kila mtu. Sitaki kutumia lugha ya kisayansi. Kwa nini hicho kinazama na gogo kubwa kama hii kitu hapa inaelea? Sasa usiogopa sana. Mambo ya Yesu sio ya kutunga. Mambo ya Yesu sio wanatheolojia walikaa wakatunga. Yaani mambo ya Yesu yenyewe ndiyo theolojia. Yaani mambo ya Yesu yenyewe ndiyo nini? Ndiyo theolojia. Maana neno theology ni neno la Kiyunani, lina maneno mawili ndani. La kwanza theos, la pili logy. Theos Kiyunani Mungu, logy Kiyunani elimu. Theology ni elimu kuhusu nani? Mungu. Bukene, mnanisikia? Kwa hiyo jana tukaona janga hilo la watu kumkataa Yesu, na mpaka sasa iko hivyo. Na ninapoongea sasa imepitiliza. Watu wamemkataa Mungu kabisa kabisa. Nadhani kwa kuwa niko na mke wangu nitampa nafasi, tutaongea lini aongee kidogo kuhusu hali ya ulimwengu ilivyo, maana yeye ni missionary wangu wa Canada. Nilimtuma kwenda kufungua kanisa kule Toronto, Canada, na kule ndio kuna vitu vya ajabu sana. Tunalo tawi kule. Kwa hiyo tuna pamoja na kukuhubiri hapa na Canada tunawahubiri. Kwa hiyo ukiringa wewe tutakwenda mataifa mengine. Mtanzania ukikataa injili yetu tutakuacha, tutaenda mataifa mengine. Kwa hiyo hatuko hapa kukubembeleza, tuko kukunusuru. Sasa wewe unaamua nini? Na kumchagua Yesu sio hiari, ni lazima. Inakuja kama hiari, lakini ni hiari ya lazima, kwa sababu naambiwa usipomchagua Yesu unakwenda motoni. Sasa unataka kwenda motoni au unataka kwenda mbinguni? Watu wote watasema mbinguni. Amina. Hebu punga mkono hivi tuseme amina. Sasa leo nataka nikae hapo hapo kwa Yesu. Nataka tumfafanue Yesu ni nani. Kwa hiyo somo letu leo nataka tuongee Yesu ni nani. Kwa lugha nyingine, asili ya Yesu. Nataka tuiongee asili ya Yesu, tukijibu swali hii, Yesu ni nani, ili tuondoe mashaka na maswali yasiyo na maana yaliyoko mitaani. Lakini kabla sijaingia kusema hili, Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu cha maana sana nilipokuwa nimekaa pale, na naomba mnisikilize ndugu zangu wa Tabora. Nilipokuwa nikiangalia historia ya wokovu hapa Tanzania, Tabora ni moja ya mikoa iliyobahatika kupata kusikia wokovu mapema. Mnanisikia eh? Mnanisikia? Wangapi wananisikia? Yaani, Tabora ni kati ya mikoa iliyobahatika kupata habari za wokovu mapema kuliko Shinyanga pengine, kuliko Mwanza huko, kuliko sehemu zingine. Hapa ni mapema. Wa missionary kutoka Sweden, Swedish Free Mission, wamekuja mapema hapa.
Tunapoiongea Itanana, tunapoiongea Tazengwa, tunapoiongea Puge, tunapoiongea Nkinga, unaelewa lakini maana yake nini? Kidogo Kahama pale Mpera, na penyewe kulikuwa na senta kubwa. Baba yangu mdogo alisoma pale shule. Tabora ilipata nuru mapema. Mnisikilize sana, mnisikilize nyinyi watu, maana nabeba mambo haya mawili. Kwanza, nina jukumu la uamsho Tanzania. Naongea na kanisa juu ya kurudi kwenye msingi, na wakati huo huo naongea injili kwa walio nje. Yaani shida tulionayo sasa, wote wanahitaji kuhubiriwa, wa ndani wanahitaji kuhubiriwa na wa nje wanahitaji kuhubiriwa. Wa ndani wanahitaji kuhubiriwa, wamekufa warudi kwenye uzima. Wa nje wanahitaji waje kwenye uzima. Sasa shida iko hapa, bila kupona wa ndani, wa nje hawatakuja. Nisikilizeni, bila kupona wa ndani, wa nje hawatakuja. Sasa na maeneo yote yaliyopata neema ya wokovu mapema, ikiwemo Tabora na Kigoma mpaka Zaire, lakini pia Mbeya, Igare, missionary kutoka Marekani walifikia Igare, baadaye wakaenda Masama. Kutoka Sweden wamekuja hii Tabora, Kigoma mpaka Zaire, wakafanya kazi kubwa sana. Wakija leo watalia machozi, wakija leo watalia machozi. Sura ya kanisa walioiacha wazee wetu wa mishonari ni tofauti. Tena niwaambie ndugu zangu wa Tabora, maana nimejifunza kwa wazee walionitangulia. Kwa upande wa Assemblies of God ninao wazee kina mzee Mpayo, kina mzee Kameta, na kizazi cha pili cha kina mzee Kulola na kina mzee Razaro na kina Kiwia. Lakini kwa Swedish Free Mission ninao wazee niliojifunza kwao, mzee Andrea Shimba baba yangu na mzee Haris Kapiga na wenzake. Naweza nikawataja wengi tu, lakini nakutajia hao ambao walihatarisha maisha yao kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo, wakaweka msingi. Wazee kina mzee Shimba hawakuvumilia dhambi yoyote ndani ya kanisa. Dhambi ilikuwa lazima iondolewe, iwe ya mchungaji, iwe ya mshirika. Akishaingia dhambi lazima iondolewe. Leo akifufuka mzee Shimba, leo akifufuka mzee Kameta, atachanganyikiwa hali ya kanisa la wokovu ilivyo leo. Nimeongea sana kwenye ushuhuda wangu. Kama kanisa lingekuwa kienyeji namna hii, mimi nisingeokoka. Kama kanisa lingekuwa fukara kiasi hiki, bado watu wanaimba, wengine wana mimba, wanaimba, wengine wanatoa mimba, vijana wa binti wanaimba, lakini usiku wanakumbatiana, huku ni wanakwaya. Nisingeokoka kwenye kanisa la kijinga namna hiyo. Narudia tena, Tabora ni moja ya watu walioupata wokovu mapema, na bahati mbaya waliopata wokovu mapema makanisa yamekufa. Wezi kushangaa leo unamkuta mtu anasali kanisa la wokovu, lakini anavaa hirizi. Ukimuuliza anasema dini yangu Assemblies, dini yangu Pentecost, dini yangu hiyo na hiyo, lakini ana hirizi.
Mimi nimeitwa kusema kila kitu, na sisemi maneno tu. Mimi ni mhubiri, nimehubiri. Nzega nilikuja mwaka gani? Miaka kama 14, 15 iliyopita. Nahubiri watu, nimevua hirizi za watu wanaosali makanisa ya wokovu hapa. Nimezunguka, kuna sehemu zingine nimekimbiwa na wachawi wakiwa ndani ya makanisa ya wokovu. Wachawi. Nasema makanisa ya wokovu. Umeelewa? Maana sio moja, ni mengi. Sema amina. Mnanisikia? Wangapi wananisikia? Kwa hiyo ombi langu kwa Bwana Mungu ni kwamba tunapomaliza mkutano huu, kila kanisa, kanisa la Bwana liwe limejitengeneza, liwe limejiweka sawasawa, ili tuwe na sababu ya kuwaita walio nje. Sikiliza, walio nje sio majuha, ni watu wenye akili timamu, ni wasomi, wanaona tabia zetu, halafu tunaweka jukwaa, tunasema njoni muokoke, lakini huko sokoni wengine wamenyang'anya pesa, huko sokoni wengine wamewakopa wanakimbia kuwalipa, huko sokoni wengine wanagombania mabinti, hawawezi kuokoka. Tabora, Tabora. Nawaambia kila kitu. Kama mtaki nihubiri, kesho naondoka, wala sihitaji nauli. Maana watu wasiotaka kuambiwa ukweli, sasa huwezi kuniambia mimi nikwambie uongo wakati naelewa kuna tatizo. Kwa hiyo nasema tena, semeni amina wote. Nataka tunapofika Jumapili, tunapomaliza ndani ya makanisa, moto wake ndani ya makanisa, Roho Mtakatifu arudi ndani ya makanisa, maombi yarudi ndani ya makanisa, mahubiri yarudi ndani ya makanisa, utakatifu rudi ndani ya makanisa, upendano urudi, ukabila na vitu vingine vya kijinga lazima viondolewe. Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Tabora, hear me. Listen to me na wachungaji mnisikie. Mtatoa hesabu kwa Mungu. Kama unaongoza kanisa na walevi wamo, jiandae kukutana na Bwana wa kanisa. Jiandae kukutana naye. Maaskofu nasema nanyi jiandaeni. Kama wewe ni askofu unasimamia wachungaji wengine, badala ya kuwa wachungaji wamegeuka kuwa mbwa mwitu, wanakula kondoo wenyewe. Askofu, jiandae kutoa maelezo. Tabora, mnisikilize, na ninawajua ninyi ni watu wangu, nawajua. Kwa desturi zetu hatukatai, huwa hatugomei mtu. Akija mhubiri, oh baba ulukalemera ngo ile ikubishibi sana nalonzu nalijatu, yani wanakubali wote, utaona kesho hawapo. Jamani, mjitakase, amina, tuwe safi, amina. Subiri kesho na wakuta wanakunywa kangara. Vijana, nashukuru kuwaona vijana, na ninaomba Mungu aniinulie vijana, na vijana ambao mnajitokeza kuhubiri, nasema hivi, bebeni msalaba wa Yesu. Kama wewe unasema ni mwinjilisti, umeamua kuhubiri, la kwanza iache dunia. La kwanza iache dunia, uokoke, uishi maisha yanayompendeza Bwana. Kama hilo huliwezi, acha kujiita mwinjilisti, unachafua hali ya hewa. Tabora, naomba ninapomaliza Hali ya kanisa ikawe sawa sawa kuanzia hili ninalohubiri walionialika. Nikimaliza nataka huku ndani kama kuna mwenye dhambi au atubu au ahame, asikae humu ndani. Maana ni aibu. Ama nahubiri hapa nasema Yesu anaweza, Yesu mtakatifu, alafu huko nje watakuwa wananitukana. Wasema mzee huyo angalijua hata hilo kanisa hilo mwalika ni holela. Sasa hayo matusi sitaki. Nataka huku ndani mjiweke vizuri. Hamwezi kujiweka vizuri, msinialike tena. Tabora, mwangalizi, nashukuru yupo. Jipangeni, ni siku za mwisho, hatubembelezani, ni blue blue white white, basi hakuna kukopeshana. Muda umeisha. Namba 666 tayari imeshaanza kufanya kazi kwa siri. Pinga Kristo tayari kazi yake imeshaanza. Baada ya muda si mrefu itakuwa hakuna kuuza wala kununua. Hayo mambo tayari. Serikali ya ulimwengu tayari inashughulikiwa, dini moja ya ulimwengu tayari inashughulikiwa. Kila kitu kiko jikoni sasa hivi. Kwa hiyo hatuna muda wa kubembeleza mtu, tuko kutangaza ya kwamba saa ya Bwana imekaribia. Aliye wa Bwana ajiandae, ambaye si wa Bwana atupishe, aondoke katikati yetu, aondoke, aondoke. Ni aibu kabisa tuhubiri nje, tuwalaumu watu walevi wale, kumbe tunao walevi ndani. Tabora, pungeni mikono hivi. Wanakwaya mpwe, jiandaeni. Kama wanaoimba hapa kuna mmoja mwenye dhambi, kesho asisimame hapa. Kwani mnafikiri nimekuja kufanya biashara huku? Amina, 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 amina. Semeni amina, semeni amina, semeni amina wote. Pungeni mikono hivi. Naona wivu na wakumbuka baba zangu, kina mzee Shimba na kina Haris Kapiga na kina Kameta, kina Mpayo na wengine wengi waliwaka moto wa Yesu. Nakumbuka miaka hiyo naokoka mwaka 68, tulikuwa na wainjilisti watatu tu tunaoita the big three, walikuwa naitikisa Tanzania nzima. Viwete kutembea ilikuwa kawaida, wafu wamefufuliwa kama kawaida, vipofu kuona kama kawaida. Ni vitu vya kawaida kwenye ibada za kila siku. Makanisa ya wokovu yalikuwa hayafungwi wakati wote, watu wanaingia na kutoka kuomba, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Leo yanabandikwa makufuri. Jumapili ukifika watu wanaanza kujiuliza, nani alienda na funguo? Nani alienda nao? Shemasi, nani alienda na funguo? Wanauliza nani alienda na funguo ya kanisa. Kanisa gani yamegeuka makaburi? Lazima tumrudishie Yesu heshima yake. Nasema tumrudishie Yesu heshima yake. Nasema tumrudishie Yesu heshima yake. Unajua, kwa sababu hiyo ya kanisa kutoka kwenye nafasi yake, wafanya biashara wa kutumia neno la Mungu wamejazana. Wanaouza maji, wanaoombea maji, wanaokanyagisha mafuta, yani takataka nyingi. Sijui hapa Bukene wako wa namna hiyo, wanaoombea maji na mafuta sijui nini, wapo? Wapo eh? Hawapo? Mna bahati sana, mna bahati sana. Wanaojiita mitume na manabii, kazi yao kugawa mafuta, kazi yao kugawa chumvi, udongo. Nilikuwa kule Arusha na ubiri, alafu wakati wa kuombea nikashangaa mama mmoja anakuja na furushi la udongo, anasema, mtumishi wa Bwana, naomba uombee udongo huu.
Nikasema wa nini? Akasema ili nikamwage kwenye shamba langu ili laana ziondoke. Nikamwambia nani amekwambia ujinga huo? Watumishi wa Mungu. Nikamwambia sikiliza, Yesu ameniambia nitaweka mikono juu ya wagonjwa, sitaweka mikono juu ya udongo wao. Sijaambiwa kuweka mikono juu ya chupa zao za maji. Nikamuuliza nani mwenye tatizo, ni wewe au udongo? Akasema ni mimi. Haya, leta li udongo, tupa chini. Akalitupa, sogea hapa. Kumwekea mikono na majini na mashetani, anafunguliwa tayari, na mikosi ilishaondoka zamani. Yesu aliichukua msalabani. Semeni amina. Kwa sababu ya kanisa kupoteza nguvu, imani potovu zinalila kanisa, mafundisho ya uongo yanalitafuna kanisa, mafundisho potovu yanalila kanisa. Nasema Tabora, lazima kanisa lirudi mahali pake, lirudi mahali pake. Wachungaji wangu mnanisikiliza, baada ya kongamano hili, baada ya mkutano huu, naomba rudisheni makanisa mahali pake. Nasema wachungaji, usiogope watu kukimbia, acha wakimbie, sio wa kwako. Acha wakimbie. Nilipokuwa natoka Iringa na hamia Dar es Salaam, watu wakaniambia unakwenda kwenye jiji bwana, punguza viwango. Dar es Salaam hutapata washirika, punguza viwango. Niliambiwa na watu wakubwa, punguza viwango. Dar es Salaam hupati watu, lile ni jiji. Nikasema Bwana, kama viwango hivi ni vya kwangu nitapunguza, lakini kama viwango ni Biblia, siwezi kupunguza Biblia mimi. Nitapunguzaje Biblia? Utaipunguzaje? Sio kwa kujivuna, lakini nashangaa sasa, pamoja na viwango vyote sijawahi kupunguza. Kanisa langu si la miaka mingi sana. Dar es Salaam kuna makanisa na miaka 60, mengine na miaka 50, lakini bado mengine hayana washirika wengi kama wa kwangu. Na ninapata shida ya kukataa watu, maana wengi wanataka kuhamia kwangu, nawaambia hapana, kachukueni barua kwa wachungaji wenu. Ningeruhusu tu, yani ningejaza kila kitu. Baba wachungaji nawatia moyo, usiogope watu kukimbia, sio wa kwako, acha wakimbie. Kwani ulipoacha kazi unaanza kutumika, ulianza na mtu hata mmoja? Si ulianza peke yako? Sasa leo utakufa kama zamani ukufa. Ufi! Acha wakimbie wanaokimbia. Tena wenye dhambi wakiondoka, wenye dhambi mawili wanaokoka 20. Likikaa hapo lenye dhambi limoja linafungia maelfu. Muondoeni Akani. Akani lazima aondolewe. Akani, maakani wote Tabora waondolewe. Hata kama ana pesa aondolewe, hata kama ana cheo aondolewe, hata kama ndio mpiga magita pekee aondolewe. Tutapiga ngoma bwana, tulianza na ngoma. Amina, amina. Usipoifurahia injili yangu, naifurahia mwenyewe. Yes. Haleluya. Naifurahia mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Naifurahia mwenyewe. Usipoifurahia injili yangu, naifurahia mwenyewe. Pamoja na mke wangu tunaifurahia. Tayari na mshirika mwaminifu anaitwa Hilda Magembe, yuko hapo. Haleluya. Huyo hawezi kudanganywa na yoyote, maana tumepatana kusimama katika imani ya Yesu mpaka kufa. Hatuwezi kukengeuka kwa namna yoyote ile. Haleluya. Tabora, Bukene, Nzega. Haleluya. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, hatuabudu mwanadamu, tunaabudu Mungu.
Yesu ni Mungu, sio mtu. Yesu ni Mungu. Sisi tunamwamini Mungu, tunazungumza na Mungu. Hata tunapoimba tunamwimbia Mungu, tunaposifu tunamsifu Mungu. Tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu kanisani, tumekaa tuko mbele ya Mungu. Na tukiwa mbele ya Mungu vitu vyote lazima vivunjwe, vunjwe, vunjwe. Yaani sihitaji mazungumzo ya biashara, sijui jana unajua niliuza lakini nimepata 100,000. Ujinga mkubwa. Mimi nataka kusikia kwa Mungu mambo ya biashara yako nje tukitoka. Haleluya. Hiki kizee kimetoka wapi? Itanana. Hiki kizee kimetoka Itanana, kimerudi kwao. Chakazima hiki kizee Itanana pale. Kwa hiyo wewe usijiulize cha wapi, ni huku ndio kwangu. Hasa mtanipeleka wapi? Ninyi hamnipeleki kokote. Mimi wa huku. Na Yesu ameshanirudisha huku. Hehe. Yaani mpaka kieleweke. Wahuni wote kanisani lazima wang'olewe. Sasa tunasema hivi, mtu mmoja akauliza, mchungaji, unasema Yesu ni Mungu, una ushahidi gani? Una ushahidi gani? Nikasema, Bwana, kwanza mimi sihitaji ushahidi kwa sababu anakaa ndani yangu. Yaani hivi hapa nilipo tunaongea. Lakini mimi pia nilipata neema ya ziada. Mwaka 68 ninapookoka, Yesu alinitokea nikaonana naye. Na haijaishia hapo, Mungu ametutembelea tembelea. Mke wangu yuko pale, hata unapoingia tu Dar es Salaam, lilikuja jeshi la malaika likajaa kwenye sitting room yetu, wakaanza kuimba wimbo Mwamba wenye imara, wakitukaribisha kwenye jiji ambalo tuliambiwa jihadharini. Malaika wakatangulia wakajaa sebure. Kwa hiyo mimi na mama tunatembea na Mungu, tunamfahamu. Na si mara moja mimi kusikia sauti ya Bwana. Si mara moja. Si mara moja Bwana kusema na mimi. Kwa hiyo mimi sihitaji ushahidi, maana sinamjua na tunaongea, tunazungumza. Mimi sio mgeni na Yesu, ni wa kwangu. Miaka 54 leo, 53 leo tangu niokoke mwaka 68, ni miaka 53 niko naye. Sasa we, miaka 53 ni michache. Wengi hapa, wengi hawajazaliwa hapa wapo. Namjua. Lakini kuna mwingine yuko gizani kabisa, anataka mambo yatakayomsaidia kuelewa. Nataka nikupe matano. Nataka nikupe mangapi? Matano, ambayo ya kuhakikishia Yesu ni Mungu. La kwanza ambalo ni kubwa la kutisha, kuzaliwa kwake na bikira. Hili ni kubwa. Yaani hili kuzaliwa kwake na bikira. Munisikilize wa Tanzania, hakuna nabii yoyote aliyezaliwa na bikira. Hakuna mtume yeyote aliyezaliwa na bikira. Hakuna mwanzilishi wa dini yoyote aliyezaliwa na bikira. Hakuna mfalme yeyote aliyezaliwa na bikira. Hakuna rais yoyote, hakuna mwanafalsafa yoyote, hakuna mwanasayansi yoyote, hakuna mwinjilisti yoyote. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwenye dini zote za ulimwengu, dini moja tu ambayo mwanzilishi wake kazaliwa na bikira ni Ukristo. Basi ni moja tu. Yeye kazaliwa na bikira. Maana yake ni Mungu kachukua mwili. Ndio maana tunaita tendo la Bikira Maria kuchukua mwili, Bikira Maria kuchukua mimba, yani lile tendo la Yesu kuja kwenye tumbo la mwanamke linaitwa kitaalamu incarnation, yani uungu kuchukua mwili. Yeye alikuja akachukua mwili, hakuumbwa huko ndani.
Kwa sababu ili kiumbe binadamu aumbike, lazima mbegu ya kiume na ya kike ziungane ili kaanze kazygote ianze kukua baadaye binadamu. Mbegu moja ya mwanamke haiwezi kufanya mtu, wala mbegu moja ya mwanaume haiwezi kufanya mtu. Kwa hiyo humo ndani hakuna mbegu yoyote iliyosababisha Yesu atokee. Ni Mungu ameshuka akachukua mwili wa mwanadamu, akachukua mwili. Kwa nini anachukua mwili? Ili kukamilisha sheria ya Torati. Inasema kuhani yeyote lazima awe ndugu wa karibu wa wale anayokwenda kuwahudumia. Kwa hiyo alichukua mwili ili afanyike ndugu wa karibu, afanyike ndugu yetu. Malaika sio ndugu yetu, malaika ni watumishi wetu. Semeni amina. Ili achukue mwili awe ndugu yetu, ale chakula kama sisi, alale na usingizi kama sisi, ili aweze kuwa kuhani. Sema amina. Na lingine, kwa nini achukue mwili? Achukue mwili ili damu ipatikane. Maana malaika hawana damu. Angekuja kama Mungu, Mungu hana damu kama ya kwako. Ilibidi achukue mwili, na mwili hauwezi kuwa hai bila damu, ili damu isiyo na hatia ipatikane. Haina hatia. Kwa nini? Kwa sababu yeye hajazaliwa kwa tendo la ndoa. Damu yake, sikiliza, hakuwa na damu ya Mariamu, hakuwa na damu ya Maria, sikiliza, wala ya Yusufu. Sikiliza nikuambie, kama damu ya Maria ingeingia kwake, damu ya Yesu isingefaa kwa ukombozi. Maana ilihitajika damu isiyo na hatia, damu ambayo haijaguswa dhambi. Ni damu moja, ni damu ya Yesu, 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 ni damu ya Yesu. It's the blood of Jesus. Angezaliwa kwa tendo la ndoa na Yusufu, tayari angekuwa na damu ile ile. Na Biblia inasema kwa kukosa kwake Adamu wa kwanza wote wakakosa. Kwa hiyo angekuwa mkosaji. Damu isiyo na hatia, damu haijaonja dhambi ile. Na ndiyo maana hatuhitaji damu za mbuzi na wanyama, ilimwagika mara hii mara moja kwa ajili ya dhambi zote na watu wote na kabila zote. Sasa leo kuna mihuni imeingia kuhubiri, inaombea mabraka current, halafu nasema nimeombea hii, sasa ni damu ya Yesu. Halafu anawapa watu wao wananyunyiza, eti nyunyiza damu ya Yesu. Hebu acha, hawa jamaa hawa wana akili ngumu. Damu ya Yesu huwezi kuiweka kwenye chupa. Mmenisikia? Wangapi wananisikia? Huwezi kuweka kwenye chupa damu ya Yesu nyinyi. Watu wanatembea na damu za Yesu mfukoni. Mkija Dar es Salaam na mijini mtaona maajabu. Hata hapo Nzega tu kuna watu wana chupa za damu ya Yesu. Eti black currant imeombewa, anaambiwa hii ni damu ya Yesu, ukifika nyunyiza kote, nyunyiza. We, damu ya Yesu sio ya kunyunyiza. Walinyunyiza za mbuzi na kondoo. Damu ya Yesu imemwagika mara moja kwa ajili ya watu wote. Moja kwa ajili ya watu wote. Semeni wote amina. Amina. Lakini pia kwa nini anachukua mwili? Anachukua mwili ili aweze kufa. Huwezi kuua roho wewe. Wewe unaweza kupigilia misumari malaika? Unaweza kusurubisha malaika? Hey! BUKENE, hey! Huwezi kusurubisha malaika. Huwezi kupigilia misumari malaika. Ilibidi achukue mwili awe ndugu yetu wa karibu, achukue mwili, damu isiyo na hatia ipatikane, achukue mwili ili abebe mateso. Roho, huwezi kutesa roho wewe. Utaipiga viboko roho, inaonekana. Wangapi wana roho hapa? Watu hawana roho. Kwa hiyo nina mizuka hapa. Jamani, wangapi wana roho? Wangapi wana roho? Nyosha mkono. Unayo roho? Sema ndio kama una roho. Una roho? Una roho? Una uhakika? Nionyeshe iko wapi?
Ndani wapi? Ndani wapi? Tukipasua humo tutaikuta roho. Eh? Roho Mtakatifu. Nauliza roho yako, una roho huna? Ipo. Una hakika? Kitu gani kinakupa uhakika? Asante. Uhai. Ukiona uko hai hapa, maana yake roho bado imo. Ikiondoka hilo limwili linakuwa ni gamba tu chini. Na wanalibeba, waiti tena fulani. Wanasema mwili wa marehemu. Sio marehemu. Yule sio marehemu. Umenisikia? Marehemu hayupo. Wewe ndio ni mwili wake marehemu. Yeye marehemu kaenda wapi? Hayupo tena marehemu, hayupo. Maana mtu ni roho na mwili. Roho ikiondoka, huna kitu. Roho imerudi kwa muumba wake. Msikie, alikuja Yesu ili avae mwili, ili aweze kubeba dhambi zetu msalabani. Akazibeba, halafu akaenda nazo msalabani, halafu akapigwa, akapigiliwa kwa niaba yetu. Alipokufa akafufuka, tukashinda pamoja naye. Sema amina. La pili, maisha yake ya bila dhambi. Maisha yake sinless life. Umenisikia? Na nakwambia hivi, hebu punga mkono tena. Jamani, niliwaambia nahubiri kwa kufundisha kabisa uelewe. Alafu tutakwenda kwenye maombi sasa hivi. Hebu punga mkono tena. Nikwambie kitu. Hakuna binadamu ambaye hajawahi kutenda dhambi mpaka Musa akazuiliwa hata kuingia Kanani. Wote kina Abrahamu mpaka na uongo mwingi anaukunguta. Lakini kwa wanadamu waliowahi kuishi duniani ni mwanadamu mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye hajawahi kutenda dhambi. Ameishi toka siku ya kuzaliwa kwake, toka kutungiwa mimba mpaka kuzaliwa. Mchungaji, una hakika gani? Nina hakika. Kwanza, wanapomshtaki wale adui zake, aliwaambia ni kwa dhambi ipi? Ni kwa dhambi ipi nastahili kufa? Walijibu nini? Wakasema si kwa dhambi yoyote, ila unatukwaza unaposema wewe ni Mungu, wakati tunakujua unakaa Nazareti. Sasa hili ni kosa lao, yani ni kosa lao, na kosa lao ni la kushindwa kuelewa. Sasa huwa hatusubiri waelewe wote. Hata hapa nahubiri mnanisikiliza wengi, wengine watahitaji miaka miwili kuelewa. Siwezi kuwasubiri. Watakaoelewa wiki hii au watabarikiwa. Akawaambia sasa, ninyi mnakataa mimi sio Mungu. Mbona walioijiliwa na neno la Bwana, ye Mungu anawaambia ninyi ndio miungu, mnakataaje mimi? Wakamwambia sasa, kama wewe ni Mungu, sasa tuonyeshe ishara. Akasema safi kabisa, ninayo ishara nitakayowaonyesha. Akawaambia, mnaliona hili hekalu? Ndio. Mnaliona? Kodoa macho, mnaliona? Haya, livunjeni, ndani ya siku tatu nitalijenga. Akasema kaka, mwenda wazimu huyu, lilijengwa kwa miaka 46 atalijenga. Mlitaka ishara, kama ni wanaume walivunje sasa, mbona wanashindwa kulivunja? Amesema livunjeni, nitalijenga siku hizi tatu. Kumbe yeye haongei juu ya hekalu la Sulemani, anaongea juu ya mwili wake. Anasema ni uweni, siku ya tatu natoka kaburini. Ni uweni, ni uweni ndio ishara mtakayopewa. Muniue siku ya tatu naondoka kwenye kaburi. Ni uweni, vunjeni hekalu. Hiyo ndio ishara. Wakawaambia mahali pengine hakitapewa ishara yoyote hiki kizazi isipokuwa ishara ya Yona. Kama Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki siku tatu, mwana wa Adamu naye atakuwa katika tumbo la ardhi siku ya tatu, na ya tatu atatoka. Akawaambia livunjeni. Semeni amina BUKENE. Hey. Amina. Walilivunja, hawakulivunja? Wakamuua.
Walipomuua wakakumbuka hilo neno alisema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Wakaenda kwa Pilato wakasema tupe askari. Tena wanasema hivi, yule mjanja, wanaita mjanja, yule mjanja alisema atafufuka. Kwa hiyo tupe askari tukamlinde. Unajua mtu akimkosa Mungu anakuwa hana akili hata ya kuazima, eh? Yaani anaishiwa akili kabisa. Kwa sababu gani jamani? Nasema jamani, amina, hebu pungeni mkono hivi, nazidi kuwapenda watu wa Bukene. Unajua kwa nini nasema wajinga kweli? Kwa sababu wakati wa msalabani pale yaliyotokea siku, yani yalitosha kabisa wasitafute askari. Maana ilipofika saa 9, si unaelewa? Kwanza saa 6 mpaka saa 9 giza nene, hawaonani. Kufumba na kufumbua, tetemeko zito. Kufumba na kufumbua wakiwa ndani, yani makuhani wote, lile baraza lililomhukumu, lile pazia lote likapasuka toka chini mpaka chini. Yani wakayaona hayo yote, lakini mtu akishamkosa Mungu akili zinang'olewa, hazipo. Wanasema baada ya kumzika tena wakamlinde tena. Afadhali siku za leo kuna bunduki na mabomu, miaka ile na mkuki. Alafu wamesimama mguu pande mguu sawa, wanalinda Mungu. Mwanadamu akimkosa Mungu akili zinaisha. Ndio maana Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha wakakosa dhambi, wakakosa dhambi yoyote. Ikaja mara ya mwisho Pilato amekaa kwenye kiti cha hukumu, anamwambia wewe ni mfalme? Akamwambia wewe wasema. Akamwambia yani hujakosea, ndivyo nilivyo. Pilato akahangaika, akasema sasa we, hebu nieleze haya wanayokushtaki unayasikia? Yesu akanyamaza kimya. Akasema we hujui na mamlaka ya kukufunga na kufungua? Akamwambia kimya, mamlaka hiyo usingekuwa nayo kama usingepewa na Mungu, na aliyenitia mikononi mwako ana dhambi mbaya kuliko. Hey! Pilato kabla hajakaa sawa, ukaja ujumbe kutoka kwa mke wake, anaambia wewe usiguse huyu mtu, nimeteswa usiku kucha, huyu ni mwenye haki. Mke wa Pilato jaji hakulala usiku kucha, akatafuta kosa kwa Yesu, jaji wa Kirumi, akakosa. Akafanyaje? Nimwachieje Yesu? Sioni hatia juu yake. Kulikuwa na desturi ya kuachia mfungwa mmoja. Akasema jamani, kwenu kuna desturi. Sasa ameachana na sheria, maana utamhukumu Mungu kwa sheria ipi ya dunia? Hivi kuna kitabu gani kinamfunga Yesu? Kwa hiyo Pilato ikabidi aachane na sheria, akajua hapa sheria nitateseka. Huyu ni Mungu ndiyo mwenye sheria zote. Akarudi kwenye desturi. Akasema desturi inasema huwa mnafunguliwa mfungwa mmoja. Sasa huko ndani kulikuwa na jamaa mmoja jambazi aliyechosha watu, aliitwa Baraba. Akasema mnataka niwafungulie nani? Niwafungulie Yesu aitwaye Kristo au Baraba? Akasema Baraba. Unaelewa wanadamu eh? Hata sasa huwa anachekesha. Yaani Mungu anakuwa wa mwisho. Mtu akiumwa ni wachache sana wanakimbilia kwenye maombi moja kwa moja. Akishindwa hospitali utashangaa anaanza kwenda kwa ganga, atapiga ramli, atachezewa, kuku zitaliwa. Baadaye karibu ya kufa, tujaribu na kwa warokole. Mfanye Mungu wa kwanza, sema amina. Kwa hiyo Yesu hajawahi kuwa na kosa na hana kosa. Wameibuka wapinzani wa Yesu duniani wengi, tunawasoma wengi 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 katika vizazi vyote. Hakuna mpinzani wa Yesu ambaye amewahi kutaja dhambi ya Yesu hata mmoja. Vizazi vyote Yesu yuko safi. Semeni amina. Liko jingine, sema amina. Yesu alikufa kifo chenye sababu. Kifo cha Yesu ni chenye sababu. Wengine wote wanakufa kwa kuwa siku zao zimeisha, lakini Yesu hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Alikufa ili wewe na mimi tuwe salama. Kifo cha Yesu kilikuwa cha malipizi. Kifo cha Yesu kilikuwa cha ukombozi. Kifo cha Yesu alisimama badala yetu. Tulikuwa sisi tusurubiwe tufe, tungekufa pale tusingefufuka. Yesu ikabidi aende pale. Anapoenda pale akalipa gharama, akalipa deni lote. Alipofufuka sisi wote tukafufuka pamoja naye, tuko salama. Na la nne zito zaidi ni peke yake amefufuka kutoka kwa wafu. Yaani nikifika hapo Yesu lazima nimfuate. Maana fumbo kubwa kwa wanadamu wote ni kifo. Awe mwanasayansi wa namna gani, kifo. Yaani ndugu zangu, kama ingekuwa uchawi unashinda kifo, Mwana Malundi angekuwepo leo, kina Luzuba wangekuwepo leo, kina Nkole wangekuwepo leo. Lakini saa ilipofika walilala chini. Kama ni ushujaa wa kijeshi ungeweza kushinda kifo, Hitler angekuwepo leo, Alexander Mkuu angekuwepo leo, Julius Caesar, Julius Kaisari Julius, wanamuita the Lord of Roman Empire, angekuwepo leo. Kama sayansi ingekuwa inashinda kifo, nina orodha ya wanasayansi wazito kama Archimedes, mwanasayansi aliyegundua kanuni za vyombo vyote vya majini, aliitwa Archimedes. Wale waliochukua fizikia wanajua. Wako wanasayansi kama kina Dalton, watu wa ajabu walioweka kanuni za ajabu, kina John Einstein, watu wa mahesabu makali, wanasayansi waliogundua hata mabomu ya nuclear. Bwana yule aliyegundua gari. Yaani tunao wanasayansi wamepita duniani wa kutisha, lakini wote wamelala. Kama ni falsafa ingekuwa inaweza kutoa jibu, walikuweko watu waliokuwa wanafanya kazi ya kufikiri. Mmojawapo ni Socrates, mwingine ni Plato, mwingine ni Epicurus. Hawa ni wanafalsafa, walikuwa anaweza kukaa chumbani kwake kwa ajili ya kufikiria siku tatu, mke wake anamletea chakula mpaka anakuja kukitoa kimechacha, amesahau kula kwa sababu ya kufikiri ili aongee hekima. Lakini wakafa kina Socrates, wakafa kina Aristotle, wakafa, wameacha habari. Kama ingekuweko watu wa dini, wana dini, wangekuwa ndio kuwa na dini kungeweza kusababisha kifo kiondoke. Kina Brahmin, waanzilishi wa dini mbalimbali kule Asia, kina Shinto, kina Confucius, mwanzilishi wa dini ya Kichina. Na kwambia hawa wangekuwepo leo, lakini wote wameondoka, wote wote wameondoka, wote wameondoka, wote. Jamani, kama uchawi ungekuwa unazuia kifo, baba yangu angekuwepo hata leo. Baba yangu kalikuwa kachawi kale kazee. Nikomesha. Amekuwa akiwa na miaka 87 mwaka 2013. Ni shughuli. Ni shughuli. Hey, Mzee Magembe alikuwa shughuli, lakini nashukuru tu alinipenda. Na tulikuwa tukikutana hivi, anapoteza nguvu kwa miaka kadhaa. Nakumbuka kwa mara mwisho amekuja nikiwa Iringa mwaka 82, zikakutana nguvu pa. Ilibidi akajikusanya kwa miaka 20 mpaka 2002, mama. Ndio tukaenda kumtafuta tena. 20 years anajikusanya. Maana tukikutana hivi kusalimiana tu, yani kazi zake zinateketea, inabidi akafanya ukarabati. We! Hii. Sasa hayo naongea ya nyumbani kwangu. Yule mzee alikuwa mbali sana jamani, baba yangu mwenyewe. Achilia babu.
Aliyenilea nikazunguka naye hapa, nitamuongea, niliyemuongea ongea, achilia babu. Maana mimi ilikuwa kote kote, baba mzaa baba, babu mzaa baba alikuwa mchawi naye akamrithisha baba. Babu, babu, babu mzaa mama naye ilikuwa ndio komesha. Kwa hiyo mimi ilikuwa kote kote yani. Yaani mimi ni Yesu bwana. Yaani bila Yesu mimi ningepolea wapi? Yaani ningekuwa sijui kichawi cha namna gani. Hata na Hilda ningempata wapi? Yaani ni kote kote, na nimeona vitu vya ajabu, vya ajabu. Wewe hivi umewahi kuona mtu ambaye anaweza akajigeuza uso unarudi nyuma, hii ya kuku inarudi huku na anaendelea kutembea? Umewahi kuona? Yaani tumbo inarudi huku, vya nyuma huku vyote vinakuja mbele, halafu ndio anakutokea. Wewe utabaki hai? Wewe ungemkuta babu ungefikiri ni mbunge, yuko smart, anakuroga kwa kukuangalia tu hivi, umeondoka. Umenisikia ndugu zangu? Hakuna nguvu nyingine inayoshinda mauti, ni Yesu peke yake. Nasema ni Yesu peke yake. Oh, nasema ni Yesu peke yake. Oh, nasema ni Yesu peke yake. Haleluya, nasema ni Yesu peke yake. BUKENE ni Yesu peke yake. Jamani, ni Yesu peke yake. Semeni amina BUKENE. Na la tano na la mwisho ambalo hilo tutakwenda kuliona sasa hivi, linalothibitisha Yesu ni Mungu. Jambo la tano tunakwenda kuliona sasa hivi. Unalisikia? Nikwambie linaitwaje? Nikwambie la tano. Nikwambie sababu ya tano, ushahidi wa tano ya kwamba Yesu ni Mungu. Nikwambie. Wangapi wanapenda niwaambie? Yaani na hili tutakwenda kuliona sasa hivi. Usiondoke, nataka ukalione sasa hivi hilo la tano. Lenyewe tunaita practical evidence. Yaani ni ushahidi wa kiutendaji. Sasa practical evidence. Umenisikia? Yaani lenyewe kama yale manne mengine yote una mashaka nayo, liko la tano utaliona sasa hivi hapa hapa. Baada ya dakika 5 utaliona. Wangapi wako tayari niwaambie hili la tano? Haleluya! La tano linaitwa matokeo ya kutumiwa kwa jina lake. Yaani jina lake likitumika, jina lake likitajwa, vitu vinatokea. Ni jina la pekee duniani ambalo likitajwa vitu vinatokea. Oh, kwa nini vitu vinatokea? Kwa sababu yeye ni Mungu. Sikiliza nikuambie, kama huelewi Yesu ni Mungu, nakupa sababu. Jikusanyeni muje dakika 5, mtaona nikilitaja sasa hivi majini yataanza kuhangaika. Nikilitaja sasa hivi magonjwa yataanza kutoka. Nikilitaja sasa hivi kuna vitu vinatokea. Semeni amina watu wa BUKENE. Jina pekee la Yesu. Ukitaja jina la Musa hakuna kitakachotokea. Taja jina la Elia hakuna kitu kitatokea. Taja jina la Bushi, hata la Biden taja, hata la Bill Gates taja, hata la Rockefeller, matajiri wa dunia, lakini hakuna kitakachotokea ukilitaja jina la Yesu. Ukilitaja jina la Yesu, jina la Yesu. Hebu sema jina la Yesu. Sema kwa sauti jina la Yesu. Wakati unasema jina la Yesu, uwe unasimama unasogea hapa. Sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jamani, tusogee ili tuone mambo yanayotokea. Jina la Yesu likitajwa, sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Naomba usiondoke, sogea sasa. Sogea wote mliokaa kule, sogea. Tulitaje jina la Yesu. Naomba tuje, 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 tuje. Tuje, msiende huko, tuje huku. Naomba utulivu saa ya kuomba watu. Mkianza kutawanyiki na kuwa vibaya wenyeji. Njoni huku sasa hivi ni saa ya madhabahu. Naomba njoo, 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 sogea. Sogea wewe. Haleluya.
Jina la Yesu. Ndugu zangu wa Bukene, sogeeni, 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 fanyeni haraka, sogea sasa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hebu inua mikono hivi wote, inua mikono hivi wote, inua mikono hivi wote. Oh, haleluya. Saa imefika ya kulitaja jina, saa ya kufika wote tuje huku kwanza. Mambo ya kula tutakula tu, mambo ya uji tutakunywa tu, achana nayo, tuje huku wote kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kushukuru kwa kuwepo. Tuinue mikono ndugu, natamani uwepo ili tulione hili jambo, ili jambo jingine, ili jambo la tano. Haleluya. Ewe inua mkono, inua mkono, inua mikono yako, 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 inua juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Nasema tena, sitaki kuona mtu yuko huku, wote tuwe huku. Mtapika tu wanawake, mtapika tu. Sasa hivi kuna jambo Mungu anakwenda kufanya. Ya pakarabariba rikasarabariba. Tuinue mikono juu wote, inua mikono juu, inua tu hata uliyeko kule. Kuna jambo linakwenda kufanyika na wewe uliyeko barabarani, inua mkono wako. Mbona ukiwa kanisani kwako unainua? Umefanya vizuri, asante sana ndugu yangu na rafiki yangu yuko. Kila moja inua, hata huko juu ya baiskeli inua mkono wako. Mimi mbona ni ndugu yenu jamani? Mimi ni wa hapa. Ni miaka 54 nilikuwa sipo, sasa nimerudi nyumbani. Tuinue mikono juu sasa. Nimesema jambo la tano, Yesu Kristo jina lake likitajwa vitu vinatokea, na sasa hivi tunakwenda kulitaja, na tukilitaja vitu vitatokea, na vikishatokea lazima uliamini leo. Inua sasa mkono. Sasa nataka nifanye kitu kimoja. Nataka niweke wakfu na watoto wote, tulia huku watoto wote. Naomba wahudumu, kuna jambo linafanyika, hao watoto watapigwa na majini. Hao watoto, kitoto kipigwa na majini sikiombei mimi. Sogea huku, sogea vizuri, maana kuna majini leo hapa yanakwenda kuuliwa, yanakwenda kupigika majini. Kuna mizimu inakwenda kupigwa leo. Yaani Yesu ameniambia leo anakwenda kufanya maajabu. Inua mkono sasa, alafu funika macho. Baba Mtakatifu, wewe ambaye ninakutumikia, umenituma kwa watu wangu ili niseme nao, niseme nao, niseme nao. Baba, nakushukuru kunipa neema hii Yesu, kunipa neno lako. Naja mbele zako na kusihi sasa Mungu, hayo maneno niliyoyanena ukayathibitishe leo, uyathibitishe katika mji wa Bukene, na ijulikane ya kwamba wewe uko hai, na ijulikane ya kwamba unaipenda Tabora, ijulikane ya kwamba unaipenda Bukene, ijulikane ya kwamba unaipenda Tanzania. Yesu, nakusihi unisikie e Bwana, na ninajua umekwisha kunisikia. Naomba sasa ukatikise ardhi ya Bukene, utikise, shake, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tayari anaanza kubinuka majini. Va va rikasakakakakakakaka. Iko nguvu tayari, tulieni. Nimewaambia tayari, jina la Yesu likitajwa vitu vinatokea. Baba, shake, shake, shake. Rikasarabari la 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 la. Kaka. Jesus! Inueni mikono, naona nguvu ambayo sijawahi kuiona inaishukia Bukene leo.
Hebu kila mmoja aseme, Yesu, naja kwako, tunakuomba wana Bukene, utukumbuke e Bwana, uje sasa. Yesu, Yesu, tuko tayari, shuka leo, jitukuze Yesu, naja kwako Yesu, nisaidie. Inua mkono sasa, Yesu anashuka. Sema Yesu, nisaidie, nisaidie. Mwache hapo hapo, nisaidie, nisaidie. Eric, unaenda wapi? Inua mkono juu. Rika saralalalalalalala. Tayari, tayari, sema Yesu, nisaidie, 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 nisaidie. Majini kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka. Tayari, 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 nguvu zinatembea. Haya majini yote, majini, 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 majini yote katika jina la Yesu. Wahudumu, naiona nguvu, naiona nguvu. Haya, atoka kwa jina la Yesu. Baba, jina lako nalitaja, jina lako nalita. Haya, katika jina la Yesu, majini haya toka kwa jina la Yesu. Nimeambia watu wa Bukene, jina la Yesu likitajwa vitu vinatokea katika jina la Yesu. Pale kulia kwangu, pale mbele, pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, kuna mizimu, kuna mizimu katika jina la Yesu. Mizimu hiyo haya toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale nyuma kuna mizimu, beba, kuna mizimu, mizimu vile mizimu. Endelea kunyosha mikono yako. Nimekwambia jina la Yesu likitajwa mambo yanatokea. Kaa, sogea wewe uliyekaa mbali, njoo uone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, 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 tayari, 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 inua mikono yako. Leo tunayapiga majini, tunayapiga majini. Haya, haya majini toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mengine kule, mengine pale, mengine pale, mengine pale, mengine pale, katika jina la Yesu, mengine pale. Haya, go, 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 go. Nenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kushoto kwangu, kushoto kwangu kuna jambo, kushoto kwangu kuna jambo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ay, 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 ay. Katika jina la Yesu toka. Haya, kuna jambo, kuna jambo. Yesu anapita, Yesu anapita. Endelea kunyosha mikono, endelea kunyosha mikono, endelea kunyosha mikono, endelea kunyosha mikono. Baba yangu wa mbinguni, naomba damu yako ianze kutembea sasa. Anza kutembea Yesu, anza kutembea Yesu. Isibaki jini lolote, yasibaki mapepo yoyote, isibaki mizimu yoyote, mizimu ya Tabora yote, mizimu, majini, haya nguvu za uchawi, haya nguvu za uchawi, nguvu za uchawi nazibomoa. Haya, toka katika jina la Yesu. Wewe, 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 haya toka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kunyosha mkono, kuna jambo linaendelea kufanyika, kuna jambo linaendelea kufanyika. Wahudumu, pokeeni nguvu, mwe mmejaa nguvu, msiwe kama wawindaji, mjae nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pisteni humo ndani, kuna watu wanatikisika na majini, kuna watu wanateseka. Taratibu taratibu, wekea mikono watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. There is power, time for power, time for power. Inua mkono wako. Yesu bado anafanya operation, Yesu bado anafanya operation, Yesu bado anafanya operation, Yesu bado anafanya operation. Haya, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea. Hayo hapo, acha watu wayasikie mpaka nitoe maelekezo. Yani beba, weka pale.
Tayari hayo. Nguvu ni nyingi. Nguvu ni nyingi, naomba muje wana Bukene. Muje muone anayoendelea. Hiyo hapo, haya. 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 Haya, tayari. Tayari amekamatwa yule pale. Amekamatwa na yule, amekamatwa na yule, amekamatwa na huku kulia kwangu. Anakamatwa, anakamatwa yule mwanamke. Wewe unayeota ndoto mbaya, inua mikono yako sasa hivi. Hayo majini ya ndoto mbaya yaondoke. Wewe unayeota mandoto mabaya, inua mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, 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 haya. Mapepo ya ndoto mbaya, haya toka katika jina la Yesu. Haya, haya toka kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yasikieni hayo wana Bukene. Hayo ni majini hayo. Hayo ni majini yanapiga kelele hayo. Hayo ni majini wana Bukene. Njoni kwa Yesu, bila Yesu hayo majini yatakuua. Kimbia njoo uone. Haya, nenda. Toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! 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 Majini yote toka! Uchawi wote toka! Mizimu toka! Wahudumu tulia sasa. Ninyi endeleeni. Nasema walioko kule, beba leta huko. Usimwekee sasa mic. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Nguvu ni nyingi bado. Fumba macho. Nisikilize, nasema jambo hili. Najua wengi wana mateso. Najua wengi wana shida. Sasa wewe ambaye unasema Mchungaji Magembe, nimekubali Yesu yupo na ninamtaka huyo Yesu kuanzia sasa. Hata kama uko kanisani, kama wewe unajielewa bado unatenda dhambi, unatakiwa uje hapa kuokoka. Sasa wewe ambaye unasema mhubiri, mimi namtaka huyo Yesu anayeweza kuyapiga majini kiasi hicho, nataka kuokoka leo, nimechoka na dhambi, nataka hiyo nguvu ya Mungu ingie ndani yangu. Nyosha mkono juu nikuombee. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono. Nyosha. Unayetaka maombi ili Yesu aingie ndani yako, akuponye na magonjwa, akulinde na matatizo. Nyosha mkono juu. Narudia tena. Wewe unayemtaka Yesu, ubebule ncholo Yesu, buchago mkono, inua mkono, ulole ncholo Yesu, buchago mkono na kulombele. Nyosha mkono, inua juu kabisa. Unayesema nimechoka, namtaka Yesu, dincholo Yesu, na anogago kuteswa na ulogi na masamva, dincholo Yesu, buchago mkono giki. Haya, nyosha mkono. Ukiwa umenyosha hivyo hivyo mkono, usishushe, njoo hapa mbele yangu. Zugaha, njoo. Njoni wote. Njoni wote. Njoo hapa. Njoo hapa. Anguhagawize. Kijana njoo.
Wachawi hutawakwepa, utupe utuweje kupela uburogi. Uje kwa Yesu. Zogo kuliseba. Zogo kuliseba. Njoo kwa Yesu. Mimi nimewaambia ni wa kwenu. Kienda vijijini nitahubiri Kinyamwezi. Zogi kuliseba. Kimbilia kwa Yesu. Watoto wangu wengine wajukuu, wengine wajukuu zangu wengi tu. Kama bado una hirizi, njoo. Unakunywa pombe na uko kanisani, njoo. Unavuta ugoro, njoo. Unavuta tumbaku, njoo. Unakwenda kwa waganga kupiga ramli, njoo. Una mazindiko malukago kago, toka huko, njoo hapa. Maana naposema mimi ni wa kwenu, wengine hamnielewi. Ngoja niseme cha huku. Haleluya. Amina. Mweke hapo huo waliofunguliwa na mashetani. Haya, inueni mikono. Na mkutano mzima tuinue mikono. Niletee wote hapa. Hao waliofunguliwa walete hapa mbele kabisa. Waliopona walete hapa. Asante Mama Daudi kana huyo mama mjamzito. Wote mliofunguliwa. Tena ninaomba waliopona jana kama wapo waje hapa. Mliopona jana au mkapeli golo nzugi aha. Yes. Na wewe? Yes, ulipona jana, njoo hapa. Zuga. Very good. Haya, fumba macho. Fumba macho sasa, nifate kwa maneno haya. Wahudumu taratibu. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo nimeelewa ya kwamba Yesu ni Mungu. Kuanzia sasa namkataa shetani na mizimu yote na mazindiko yote, vyote na vikataa sasa, na kupokea Yesu uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikutumikie, nianze maisha mapya kuanzia sasa. Yesu nisaidie, nimechoka na mateso, nimechoka na mateso. Yesu, Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Namkataa shetani. Shetani niache, ondoka, niache, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nimepona. Amen, amen. Mkutano mzima piga makofi mengi sana.